Lazima tujiandae kuwaondoa hawa ndugu zetu. Lakini ukiondoa pesa za kahawa zilizoliwa, kuna pesa nyingine ambazo ndugu zangu walikusanya kutumia POS. Msiofahamu POS ni ile mashine ambayo wanakusanyia wakija kwenye maduka yenu huko, wanakusanya ushuru, wanatumia ile mashine ya AFD, ndio inaitwa mashine za POS. Sasa walikusanya pesa, walivyokusanya pesa zaidi ya milioni 138, walivyozikusanya hizo pesa, CAG anasema hizo pesa hazikupelekwa kwenye akaunti ya halmashauri. Tafsiri yake ni nini? Hizo hela walikula hawa jamani, ukoo wa panya hawa watu, kidumu hakijawahi kujaa. Maana yake kidumu siku zote kimetoboka, si ndio? Hakijawahi kujaa. Kwa hiyo wamekula pesa zetu walizokusanya kwa wafanyabiashara, kwa wajasiriamali, zimeliwa zaidi ya milioni 138. Ndugu zangu, hawa watu hawafai hata kidogo, na ndio maana Hasunga mbunge wa mchongo alipokuwa pale Dodoma bungeni, wamepitisha tozo na kodi mbalimbali ambazo zinaumiza wananchi wa jimbo la Vwawa pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Ndugu zangu, leo ninapozungumza na ninyi vijana wa bodaboda, mpo bodaboda? Bodaboda, nyosha mkono, punga mkono bodaboda, niwaambieni walichowafanyia. Asanteni sana. Sasa sikilizeni vijana wa bodaboda, huyu mbunge wa mchongo Hasunga Goliati walipokuwa pale bungeni kwenye bunge la bajeti, walisema kuanzia sasa bodaboda wote mtatoa kodi shilingi 65,000 kwa mwaka. Yaani kuna vijana waliomaliza la saba hawana ajira, kuna vijana waliomaliza form 4 hawana ajira, kuna vijana waliomaliza form 6 hawana ajira, wako waliomaliza chuo kikuu wakaona tatizo la ajira ni kubwa, wakaamua kwenda kuomba kazi ya bodaboda ili wapate ajira. Lakini ndugu zangu, wamefika kina Hasunga pale bungeni kimchongo, wakasema hapana, hawa vijana wakipata ajira ni tatizo, kwa hiyo tuwawekee kodi shilingi 65,000 kwenye kila kichwa cha bodaboda. Ndugu zangu wa Ipunga, tusipokuwa makini itafika mahali watakuja kuanzisha hadi kodi ya ndevu. Wataanzisha kodi ya ndevu, watasema kila mwenye ndevu atoe kodi. Sawa sawa, ndugu zangu. Lakini ndugu zangu wa bajaji, bajaji mmeanzishiwa kodi mpya shilingi 120,000, kila mtu wa bajaji 120,000. Unapoenda kuanzisha kodi kwenye bodaboda, unapoanzisha kodi kwenye bajaji, ambaye anaumia ni mwananchi anayepanda bajaji, anayeumia ni mwananchi anayepanda bodaboda. Watakuongezea nauli. Niseme nisiseme? Wameongeza shilingi 1,000 kwenye kila mfuko wa saruji. Si mmeona saruji imepanda bei? Si mnajua saruji imepanda bei? Si mnajua? Si ndio ndugu zangu? Walichokifanya, wameongeza shilingi 1,000 kwenye kila mfuko wa saruji. Yaani kwenye saruji ukiondoa 1,000 uliongeza juzi juzi, yaani mfuko wa saruji mnaonunua 18,000 hadi 19,000, karibu shilingi 10,000, karibu shilingi 10,000 ni kodi za serikali tu kwenye saruji, karibu shilingi 10,000. Wakaona haitoshi, wakaamua kuongeza na shilingi 1,000. Ndugu zangu, cha ajabu wanaongeza ushuru kwenye saruji, alafu wameenda kupunguza ushuru kwenye varuu, wanapunguza ushuru kwenye konyagi. Ndugu zangu wanaipunga, kuna kitu kinaitwa AMCOS. Wangapi wanazifahamu AMCOS kwenye kahawa? Wangapi? Punga mkono. AMCOS. Sawa. Haya jamaa wanachokifanya kwenye zao la kahawa, wameanzisha kitu kinaitwa AMCOS, kwamba unauza kahawa kupitia kwenye AMCOS. Ukifika huku umepima kahawa, wengine kahawa ya mwaka jana mpaka mwaka huu hawajauza. Uongo kweli? Ni kwa sababu ya mfumo mbovu wa kuuza kahawa kwa njia ya AMCOS. Yaani wameminya mfumo wa kuuza kahawa. Mkulima anapanda kahawa, wanasema ni ya kwako, inakuwa ya kwako, unapalilia ya kwako, unaweka mbolea ya kwako, unachuma ya kwako, ukitaka kuuza imekuwa mali ya serikali. Uza kwa njia ya AMCOS. Sasa ndugu zangu, sisi Chadema tumeendelea kuishauri serikali, hata kama imeweka pamba masikioni, waruhusu soko huria.
Kwenye zao la kahawa waruhusu makampuni kama zamani, waruhusu akina Domani waje hapa, waruhusu akina Lima waje hapa. Leo Domani akisema shilingi 6,000, Lima anasema 6,200, kampuni nyingine inasema 7,000, si ndio? Makampuni yanaposhindana, anayenufaika ni mkulima wa zao la kahawa. Hilo ndio soko huria.
Nyinyi na sisi hatuna tofauti yoyote, na ndio maana nimeshangaa sana, wengine wanacheza bao, wengine wamesimama kule wanatuchungulia, eti wanasema Chadema anazungumza. Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu wana wa Ipunga, hapa Ipunga ukianza kutafuta wana CCM unaweza kukuta hamna hapa. Yaani unaweza kukuta hamna hata mmoja. Wanaweza kuwa wawili au akawa mmoja hivi. Ipunga nzima hii. Yaani wengine basi tu hawajitambui, lakini sio wana CCM. Ila ni kuto kujitambua tu. Lakini kwa sababu mimi nimekuja, nataka niwatambulishe kwa nini nasema Ipunga hakuna wana CCM hapa. Na wakati nawatambulisha kwamba hakuna wana CCM, na nyinyi mtaamini kabisa kwamba kweli CCM hawapo. Hata hawa wengi wanaojifanya wana CCM ni kuto kujitambua, lakini kama unajitambua huwezi kusema CCM. Yaani ungetakiwa kusogea haraka hapa tuzungumze pamoja ili tuone namna ya kutatua matatizo yetu. Ndugu zangu wana wa Ipunga, nataka niwaulize, nasikia Ipunga hata maji ya bomba hamna eti? Nasikia Ipunga hata maji ya bomba hamna, si ndio? Sasa nataka niwaulize wote ambao mnajifanya wana CCM huko. Kama mama wa Chadema hapa Ipunga anakosa maji safi na salama ya bomba, mama wa CCM kwa sababu ana kadi anapata maji safi ya bomba? Mbona hamsemi huko CCM? Nauliza, nasema kama kuna CCM hapa, kwa sababu Ipunga hakuna maji safi na salama ya bomba, kama mama wa Chadema anakosa maji safi na salama ya bomba, mama wa CCM mwenye kadi ya CCM anapata maji safi na salama ya bomba? Kama mtoto wa Chadema anakaa chini darasani hakuna madawati, mtoto wa CCM kwa sababu babake ana kadi ya CCM atakaa kwenye madawati? Kama dawa hakuna hospitali kwa mama wa Chadema na mtoto wa Chadema, mtoto wa CCM dawa zipo? Sasa maana ya kukaa na msukule wa kadi ya CCM mfukoni, faida yako iko wapi? Una tofauti gani wewe na mtu wa Chadema? Una tofauti gani na mtu wa Chadema? Na mmemsikia mbunge wa Mbozi hapa, Mheshimiwa Haonga anasema mlifata mbolea, na nyie mkasema tulifata Mlowo, tulifata wengine Tunduma. Niliwaona wengine watu wa Mlowo wanafuata mbolea, watu wananiwa wa Ipunga wanafuata mbolea Tunduma pale. Sasa nataka niulize wale wenye kadi za CCM waliletewa mbolea nyumbani? Sasa kusema wewe ni mwana CCM faida yako iko wapi? Kama sio kukosa tu ufahamu. Kweli jamani? Na ndio maana nimesema wana CCM hapa Ipunga inawezekana hakuna. Kwa hiyo kikubwa nyinyi wana Ipunga lazima mjitambue haraka, tukutane pamoja, tuzungumze, tubadilishane mawazo, na ikiwezekana tuachane na chama hiki ambacho hakiwapendi na kimeshindwa kuletea maendeleo. Na ndio maana nimewaambia kwamba hakuna. Lakini pia mmemsikia Mwashitete hapa anasema kwamba kuna watu wameng'ang'ania kama kupe. Ni kweli hivi jamani? Kwa Kinyia kupe anaitwaje? Kupe igule wati, yaani walipa bantu batendime ngati ligule mwivwa. Yaani unajua ili gule ngalialo ming'ombe yaani ule kupe aking'ata kwenye ng'ombe, si ndio jamani? Yaani ule ng'ombe anaenda kuuzwa mnadani na msukuma pale, yule kupe kaning'inia tu. Ng'ombe anapelekwa machinjioni, anaenda kuchinja, mkupe kaning'inia. Ngozi inachunwa, kupe amening'inia tu, baki na kauka na fia kwenye ngozi pale, kupe amening'inia tu. Ndio hawa ambao wanajifanya wana CCM humu hawajitambui, wameng'ang'ania kama makupe, wakati hakuna faida yoyote ya kuendelea kuwa na CCM kwa sababu hauna tofauti yoyote na mwanachadema aliyoko Ipunga hapa. Lakini nataka nimuonye ndugu yangu Sinyenga, nataka nimuonye ndugu yangu Sinyenga, hapa ndio makao makuu ya kata Ipunga. Inakuwaje makao makuu ya kata Ipunga inakosa maji? Miaka yote amekuwa diwani katika kata hii, ni diwani mkongwe katika halmashauri ya Mbozi, lakini kwa nini katika eneo lake mpaka leo hakuna maji safi na salama? Hawezi kutuambia maji yako katika kijiji fulani. Tunataka tujue sababu ya kukosa maji Ipunga, sababu yake ni nini? Ndugu zangu wana wa Ipunga, kama mwezi kuhitaji niwaeleze ukweli, ni kwamba maeneo yote ambayo watu wameshindwa kupelekea huduma muhimu za kijamii, Tafsiri yake ni kwamba CCM wanajua bei yenu nyinyi. CCM wakishajua bei ya watu huwa hawapeleki maji hapo, kwa sababu wanajua nyie bei yenu inawezekana shilingi 1000. Nyie bei yenu inawezekana ni paketi ya chumvi kipindi cha uchaguzi. Nyie bei yenu inawezekana ni mche wa sabuni. Nyie bei yenu inawezekana ni paketi ya kiberiti kipindi cha uchaguzi. Sasa wanawezaje wakaleta maendeleo wakati tayari bei yenu wanaijua? Nataka niwaambie ndugu zangu, hebu angalieni, nendeni Mlowo, nendeni Tunduma, nendeni Mbeya mjini. Hivi nyie watu wa Ipunga ambao bado mnaendelea kukumbatia CCM, mnataka mtuambie mna akili kuliko watu wa Mbeya mjini? Mna akili kuliko watu wa Tunduma? Ukienda Tunduma kuna umeme, ukienda Tunduma kuna barabara za lami, ukienda Tunduma kuna maji, ukienda Tunduma kuna kituo cha polisi. Kila huduma za jamii katika mji wa Tunduma ziko pale, lakini watu wamekataa CCM, lakini maendeleo wanaendelea kupata. Nyinyi wanajua bei zenu, na CCM ubaya wake sasa wamewafuga nyinyi kama kuku wa kienyeji. Unajua kuku wa kienyeji ukishamfuga, we kazi yako asubuhi ni kufungua mlango, anatoka anaenda kutafuta chakula, huna haja ya kujua ameshiba au hajashiba. Ikifika muda wa kufunga, unafungua mlango, anaingia ndani, unafunga mlango, basi biashara imeisha. Lakini ukitaka kujua thamani ya kuku wa kienyeji ni pale mgeni wako atakapokuja. Kwa sababu mgeni akishakuja, utachukua sasa mahindi mengi kwenye kiganja, unaanza kumrushia yule kuku ili asogee, umkamate, umchinjie mgeni wako. Ndio CCM wamewafuga nyinyi kama kuku wa kienyeji. Lakini Tunduma tumekataa, Mlowo wamekataa, Mbeya mjini wamekataa, Iringa mjini wamekataa, ukienda Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, kote wamekataa. Na leo hii CCM wanahaha kupeleka maendeleo ili kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanakuwa na maendeleo ili waweze kukubalika. Lakini watu wamesema hawawezi kwenda na CCM kwa sababu wanajua wao hawawezi kununuliwa kama bidhaa kama maeneo mengine wanavyonunuliwa.